Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT inalaani vikali kitendo kilichofanywa na wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA cha kuchoma vitenge walivyodai kupewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023, ambapo alikuwa ndiye mgeni rasmi katika baraza lao la wanawake Chadema, wakidai hawajafanyia kazi changamoto 9 walizoibua kwenye baraza hilo, ambazo ni kuboresha huduma za afya hususan wanawake na watoto, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana, kupunguza gharama za maisha, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu, kurejesha mchakato wa katiba, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni akina mama, kuwaondoa COVID-19 bungeni, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu na kurejea sheria kandamizi kwa wanawake na watoto, hasa sheria ya ndoa. Ndugu waandishi wa habari, kwanza, kitenge kimojawapo kilichochomwa ni kitenge ambacho kina picha ya Mheshimiwa Rais na kinaashiria kishindo cha utekelezaji wa ilani 2020-2025 kilichotengenezwa na UWT Taifa, ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi cha miaka miwili lililofanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2023, na toleo la kwanza la kitenge hicho lilitolewa tarehe 13 mwezi wa 3 2023. Hivyo ni uongo kusema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio aliwagawiwa kitenge hicho, kwa kuwa tarehe iliyofanyika baraza lao kitenge kilikuwa hakijatengenezwa, bali wanachama wa BAWACHA walinunua kitenge hicho ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tuliwaalika na walihudhuria kwa wingi. Kitendo cha wanaBAWACHA wengi kununua kitenge hicho na kuhudhuria kongamano letu ni kuashiria walikubaliana na ukweli kwamba Rais Samia ametekeleza mengi na walioyaeleza kwenye Baraza Kuu la BAWACHA tarehe 8 mwezi wa 3 2023, na kwamba wasiishie kuchoma vitenge bali pia waeleze ukweli waliwezaje kufanya baraza hilo na wachome pia. Ndugu wanahabari, kwa kuwa moja ushauri wao kwa serikali siku ya baraza lao, serikali kuboresha huduma za afya hususan kwa wanawake na watoto, UWT inapenda kuwaarifu Watanzania hasa wanawake kuwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa na mazuri katika taifa hili. Na kwa upande wa sekta ya afya, amewezesha ongezeko la vituo vya kutolea huduma za afya kutoka vituo 8549 mwaka 2021 hadi vituo 9693 mwaka 2024. Hii ni sawa na ongezeko la vituo 1144. Hatua yao ya kuchoma kitenge hicho ni upuuzi na utoto wa hali ya juu, ili hali wanaendelea kutumia vituo vya kutolea huduma za afya, mfano zahanati takriban 980 zilizojengwa ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vituo vya afya takriban 367, majengo ya kutolea huduma za dharura 83 kwenye halmashauri ya wilaya, majengo ambayo hayakuwepo tangu tumepata uhuru ngazi ya sasa yanatoa huduma za dharura kiasi yamechangia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Wanatumia majengo 28 ya huduma mahututi kwenye halmashauri ambazo hayakuwepo. Wanahudumiwa na vifaa tiba vya kisasa, mfano digital x-ray kuanzia ngazi ya kituo cha afya, CT scan ngazi ya mikoa, mambo ambayo hayakuwahi kufanyika. Ni mwanamke mwenzetu ameleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya ambayo yamewezesha kupunguza vifo vya wajawazito. Vimepungua kutoka vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2016 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000, na kupungua kwa vifo vya watoto wenye chini ya miaka 5 kutoka vifo 67 kwa kila vizazi hai 1000 hadi kufikia vifo 43 kwa kila vizazi hai 1000.
Ndugu wanahabari, kuhusu kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana, ikiwa ni moja ya ushauri waliotoa kwenye mkutano wa baraza lao tarehe 8 mwezi wa 3 23. Kwa niaba ya UWT napenda kuwaambia BAWACHA kuwa Rais Samia ni kipenzi cha wafanyabiashara ndogo ndogo hapa nchini Tanzania wanaoishi mijini kupata huduma ya maji safi na salama, na Watanzania asilimia 80 wanaoishi vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Na ndio hatua mbalimbali zinaendelea kushughulikia tatizo la uhaba wa maji kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa katiba mpya, Mheshimiwa Rais alikubali kuendelea na mchakato na alisisitiza kuwa chama chake pia kimekubali, lakini lazima Watanzania waelimishwe, wajua katiba ni nini na ni kitu gani na kinasemaje, na ndio wataweza kutoa mchango katika kutengeneza katiba wanaoitaka kwa maendeleo ya taifa letu, na asingependa suala la katiba mpya liwe ni takwa la wanasiasa. Ndugu wanahabari, UWT pia hatuungi mkono matukio yanayotokea ya utekaji na mauaji mbalimbali hapa nchini. Tunalaani matukio hayo kwa nguvu zote. Bado tuna imani na vyombo vyetu vya usalama vinavyoendelea kuchukua hatua mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, matukio haya yasiwe sababu ya kuvunja amani ya nchi yetu, kukemea na kusubiri uchunguzi wa vyombo. UWT na Watanzania kwa ujumla tunayo kumbukumbu ya sehemu ya maelezo aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema na mgombea urais wa Chadema 2010 kuwa Chadema inahusika na matukio kadhaa ya utekaji katika kitabu chake cha Nyuma ya Pazia Chadema Iliyosalitiwa 2015. Kuhusiana na vikosi vyao vya ulinzi. Maelezo hayo yanapatikana ukurasa 262, na mpaka sasa Chadema haijawahi kukanusha maelezo hayo ya Dr. Slaa. Ndugu wanahabari, wanachama wa Chadema wanafanya matukio mbalimbali si kwa bahati mbaya, bali wamejipanga kwa kuwa wanajua kabisa Mama Samia anakubalika, ana mvuto na hakamatiki kutokana na kazi anayoifanya site. Wanafanya hivyo ili washughulikiwe na vyombo vya dola, kisha watumie matukio hayo kutaka misaada wa jumuiya mbalimbali za kimataifa na kutaka kuonyesha mazingira ya kutokuwa na uhuru wa kutoa maoni, hasa huu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na wanajua kabisa wanakwenda kushindwa vibaya. Ndugu wanahabari, tunatoa rai kwa vyombo vya dola kuhusu tukio la kuchoma vitenge, waachane nalo, wasishughulikie kabisa, halina tija, halina mvuto. Wanawake wengi wakiwemo wanachama wa UWT ambao sasa wamefikia milioni 6 tunamuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Matukio haya tutashughulika nayo kisiasa. Sisi UWT wanawake wenzao tunakwenda zetu huko site. Vyombo vya ulinzi na usalama visiwape promo wanaoitafuta. Hakika wameishiwa moja, wameishiwa hoja, wanakwenda kuambia kuaibika vibaya kwenye sanduku la kura, kwani serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imemaliza nguvu za upinzani kidigitali, kikazi zaidi. Ndugu wanahabari, kwa sasa watapata BAWACHA, watapata tabu sana, kwani vazi linalopendwa site ni lenye picha ya kipenzi cha Watanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sura ya Dr. Samia kuwepo kwenye kanga, vitenge, skafu imekuwa ndio dili na kivutio kwa wenye viwanda mbalimbali vya kutengeneza nguo hapa nchini na nje ya nchi, kiasi kwamba biashara kubwa inafanyika, ajira kwa vijana kwenye viwanda na mzunguko wa fedha hapa nchini. Hakika Mama Samia ni habari ya mjini. Tunawaasa BAWACHA waache michezo ya kitoto, tushindane kwa hoja. Sisi UWT katu hatutachoma vitambara vyao, maana hatuna kwanza, kwa kuwa tuliona hatuna haja ya kuwa nazo, kwa vile hawana mchango wowote katika taifa hili. Tunaendelea kuwaonya kuwa watulizane. Hiki ni kiberiti kina njiti ambazo zimejaa na zinawaka. Wasichezee ndevu, wachezee ndevu, wasichezee dola. Narudia, wasichezee dola, wachezee ndevu. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais aliwathamini, aliwaheshimu na alitambua sote ni Watanzania na tunajenga nchi moja, na yeye ni rais wa Watanzania wote. Hivyo BAWACHA nao ni kundi lake pia. Hivyo tunatoa rai kwa viongozi wa BAWACHA kutafuta ajenda nyingine na wamuache mama afanye kazi. Waendelee kuthamini hatua ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika baraza lao tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Ni kitendo cha uungwana, upendo, ujasiri, na ameingia katika historia ya dunia ya kuwa rais wa kwanza kutoka chama tawala kuhudhuria mkutano wa chama cha upinzani. Hakika tuzo walioitoa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan alistahili kutunukiwa.